Leo ni si niseme uzinduzi, ni utambulisho wa msanii mpya wa Nandy Yammy kwenye lebo yake mpya pia ambaye kaitambulisha juzi ya African Princess Label. Na hapa tuko na Chocolate, dada yetu kitambo sana, so tunataka tuongee mawili matatu. Of course mastaa tuna wanazidi kuongezeka kwenye tasnia ya burudani zaidi. Tessy, tutakuona siku moja na ukawa msanii, ukafungua lebo, ukatambulishwa kwenye lebo yoyote.
Tutafungua lebo inshallah.
Eh?
Kuimba hatuwezi. Yeah, maybe lebo.
Ah, no, sasa hivi wanasema kuimba sio shida, kuwa na hela.
Amna, kuimba pia ni kitu kingine.
Eh?
Unajua mziki ni burudani.
Yeah.
Ufanye kitu hasa watu wakusikie kama leo tulivyoburudika hapa, ni kipaji ndugu yangu, sio masuala ya hela.
Mazoezi bwana.
Ni kipaji ndugu yangu.
Lakini wanasema pia kutungiwa sasa hivi ndio kitu ambacho kinamata. Unaweza ukapata mtu mtunzi mzuri anakutungia ngoma zako na mambo yakaenda.
Kikweli sijui sana kuhusu mziki. Yaani sio vitu nafuatilia.
Na huna time nao kabisa. Tuambie.
Mi napenda kusikiliza mziki mzuri, yani kwa mfano ngoma zikiwa kali napenda kusikiliza.
Yeah.
Yani napenda kufuatilia miziki mizuri, lakini sifuatilii mziki nyuma ya mziki wenyewe. Yani nini kinaendelea mpaka mziki huu tuko nao hapa.
Okay. Sawa, tuambie leo tumemleta Yammy kwenye soko. Changamoto za soko na zijui za muziki huu, eh? Tuambie mtoto jamani anatoboa.
Anatoboa wanawake unatuonaje kwanza?
Mnaweza mkiwezeshwa, eh?
Kwanza Yammy mwenyewe unamuonaje? Anatoboa. Unajua kila kitu ni mwanzo.
Yep.
Uzuri ameshaanza, tumemsikia, tunamsikia na tutaendelea kumsikia. Aendelee kukaza kwa sababu hakuna rahisi, hakuna kitu kirahisi. Kila kitu ni kigumu. Unaweza ukasema mziki ni mgumu, lakini wapo wauza nyanya wanakuambia mpaka nyanya ifike kwenye sado, oya, sio poa.
So mchezo?
Umenielewa? Kwa hiyo hakuna rahisi.
Okay.
Yeye alipo hapo hapo ashikilie, akomalie, apambanie hapo hapo.
Maisha yaendelee. Sawa, wanadai ni kwamba nyinyi watu wa kike mastaa kuna namna mnakunjiana.
Yes.
Sasa tumeleta kifaa kingine hiki, tuambieni support yenu itakuwaje?
Wanawake sio tu wasanii. Wanawake tuna hiyo hulka, tuna hiyo kusemewa hivyo toka vizazi na vizazi, toka huko tulikotoka. Kwa hiyo sorry, kwa nasema nataka nifanyaje?
Mtamsupport, mtamkunjia mtoto.
Tutamsupport. Mimi napenda miziki mizuri, ngoma kali. Mimi nasikiza nyimbo ya kila mtu, sichagui huyu nani huyu nani, as long as tuko sawa na support, nasikiliza na vibe, yes.
Alright. Neno moja kwa Nandy.
Ametisha sana.
Ametisha? Ameua.
Kusupport mwanamke, kumuinua mwanamke, ametisha sana, sio poa.
Sio issue ndogo. Umeona sasa ni kumbe niko pale pale.
Ametisha sana, ameupiga mwingi.
Okay, sawa.
Yeah.
Tessy, sio una trend mama. Wewe umejua huko wapi? Umeenda kufinyia kwa wapi? Sumbawanga au Pangani?
Moshi ndani ndani.
Eh. Sasa hivi umerudi mjini kivingine, sio tena sio Tessy uko na nani? Sio nani? Sasa hivi tunajibrand wenyewe.
Tunapambana na maisha ndugu yangu.
Eh. Watu wanajaribu kuuliza siri ni nini mama? Mwili umeporomoka.
Mi nimetumia muda mrefu kupungua. Sema tu kuna kipindi nilikuwa nimefocus sana na biashara, nilikuwa sitoki kwenye event kama hivi mnaniona, nilikuwa si post, na posti tu biashara kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ile kuwa niko kimya si post, watu walikuwa hawajui na maendeleo gani.
Ulikuwa unafanya nini?
Lakini nilikuwa nafanya mazoezi, diet. Mimi nimepungua kwa njia za kawaida sana, ndio maana unaona hata ngozi yangu haijaharibika, sijakuwa ni mtu ambaye sijui nimepoteza nuru or what. Kwa hiyo nimetumia muda mrefu kupungua pia. Sio issue ya siku mbili. Nimetumia almost miaka miezi, almost miaka miwili maana.
Umetumia kama miezi mingapi?
Kwa hiyo sio jambo la siku mbili. Sio kwamba jana tu, sema nilikuwa siko mtu ambaye naonekana onekana sana, niliamua tu kupotea. Kwa kuwa nimerudi, alafu nimerudi nimepungua, kwa hiyo imekuwa kama ni kaenda sijui wapi, kaenda wapi.
Okay.
Yeah.
Watu wanaenda labda wanahisi labda wanatumia dawa na nini.
Mara nimeenda Uturuki, hivyo nasikia vitu vingi.
Unaenda kukata utumbo.
Kila kitu nasikia.
Okay. Mimi katika kitu ambacho sijawahi kukuuliza. Unajua Aslay umezaa naye, yule ni familia yako kabisa. Ufanye ufanyaje? Yaani hawezi kutoka kwenye maisha yako. Tumeona comeback ya Aslay.
Yeah, nimeona.
Umeona? Vipi? Kwa unavyomjua Aslay, tunamuona Aslay yule wa zamani hizi.
Ngoma kali, amemshirikisha mtu mkubwa pia kwenye tasnia. Mi namuona yuko vizuri. Mi yani unajua nikwambie kitu, ni kama uniulize hapa sasa hivi Moza, kama uniulize mama yangu, kama sina Sina jicho baya ambalo naweza kuwaangalia. Sijui umenielewa, ni miongoni mwao.
Una jicho zuri.
Baba mtoto wangu ni miongoni mwa watu ambao sina jicho la utofauti ninalomwangalia. Kwa hiyo mpaka kitu amekifanya amekileta, naamini kimepita kwenye masikio ya wengi, kimepita na kwenye masikio yake pia, na ni mtu makini sana kwenye kazi zake na wote tunamjua. Ngoma kali, anatisha. Aongeze spidi, tuendelee kusikia vitu vipya vingi, tuendelee kuenjoy.
Ulimisi vipi Aslay kwenye game?
Sana ngoma yake naipiga kwa siku hata mara 4.
Hii mpya.
Sina, iko juu juu, si mpya.
Ehe.
Kwa hiyo inapita, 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 inapita.
Baba Aslay, umesikia hicho Baba Musa?
Ngoma kali.
Bana, hivi Aslay anampenda sana binti yake. Yaani haachi kumtaja.
Mwanangu. Sikojo lake mwenyewe, jamaa mtu unaanza kumpenda mtoto wako, utakuwa umechanganyikiwa. Si sheria hiyo.
Sheria imepita pingu.
Anampenda. Kumpenda mtoto wako ni sheria.
Kabisa. Mapenzi ya baba na mwana yakoje? Labda kukaa mtoto sasa anakaa kwako, anakaa kwa baba au anakaa?
Mtoto nakaa naye, lakini anytime ambapo anakuwa anataka kuongea na baba yake ama kuonana naye, anafuatwa ama anaenda. Yeah. Wana connection nzuri sana.
Wewe kuona naye?
Nani?
Aslay, wewe kuona naye?
Inategemea labda akiwa amekuja kumchukua mtoto niko tunaweza tukaonana.
Last time kuona naye lini?
Last time mwaka jana.
Na mlizungumza nini?
Mtoto.
Story ambazo zilikuwepo hasa ni nini?
Mtoto, hatuna story nyingi zaidi ya mtoto. Ongea mtoto, maisha, lakini ukubwa 70% 80% tunamwongelea mtoto.
Muongelee mtoto. Bana, hongereni kwa malezi.
Thank you.
Tunamuombea kuwa kwenye misingi vizuri.
Amen, amen, amen. Inshallah.
Tukuache upumzike.
Thank you.